Turejelee taarifa yake Joseph Amunyotieno akituarifu mtu mmoja ameaga dunia Jumapili hii ni baada ya trela moja kuweza tumbukia kwenye daraja la Chimoi kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Webuye wilayani Matete, kaunti ya Kakamega.
Kulingana na wakazi wanaoishi karibu na daraja hilo akiwemo Christopher Wanjala Kimingichi na James Kirui, dereva wa trela hilo lilokuwa likienda kwa mwendo wa kasi kutoka upande wa Eldoret likielekea Webuye alizidiwa maarifa alipokuwa akiteremka kuelekea daraja hilo kabla ya kupoteza mwelekeo na kutumbukia ndani.
Mimi ni mkaazi wa hapa. Hii gari ilikuwa inatoka side ya Lwandeti inaelekea Chimoi. Venye ilifika hapa kulikuwa na jam mbele, ika lose control, ikaingia ndani ya maji. Tunasikitika sana, driver amekufa, alipelekwa mochari. Hii gari ilikuwa kwa mwendo wa kasi sana, that's why ikaingia ndani ya maji. Venye gari ilianguka ndani ya maji, watu walikuwa wameogopa kuingia ndani ya maji kumtoa kwa sababu hiyo gari ilikuwa imemfinya, imembonda bonda pale chini. Lakini wakazi wa hapa walijaribu, wakamtoa, wakampeleka mochari.
Aidha, wakazi hawa wamelalamikia wembamba wa daraja hilo kwa kuchangia ongezeko la visa vya ajali katika eneo hilo.
Na tulikuwa tunaomba serikali watuangalie huku juu kuna mteremko na huku kuna mteremko, na hii daraja ni kama ni ndogo, kama inaweza panuliwa. Alafu pia kuna limit huko juu, maybe wameweka 40 ama 50, inafaa mtu apite nayo kwa soko. Na pia huko juu pia kunafaa kuwa na speed limit, na pia kuna bump iliwekwa pale. Ile bump sasa driver kutoka huko akigonga kama brakes zimeharibika ama zimefail, anakosa control, anaweza ingia kwa hii daraja. So tunaweza omba wajue wanaweza tengeneza hapa mahali hata wapanue daraja.
Hii barabara yetu kutoka Mukhonje mpaka Webuye ni barabara ingine mbaya sana, kwa sababu iko na mtaramuko mbaya kabisa. Alafu mimi kitu nataka kuomba serikali itusaidie kuangalia daraja yetu, daraja wapanue kiasi. Alafu
The bridge is too small. So we want to urge the national government, courtesy of our MP, Honorable Nabii Nabwera, to come and check on this. And this is not the first time, and this will not be the last time.
Vilevile wametaka madereva wa masafa marefu kupata muda wa kutosha kupumzika kama njia moja itakayosaidia kupunguza visa vya ajali.
Alafu madriver, kama umeendesha gari na umechoka, jipatie muda ya kukaa chini, kusimamisha gari upumzike. Usikuwe unaendesha gari masaa mengi unakuwa na usingizi. Hivyo ndio mimi nilikuwa na.
Alafu tena sisi huku Western tuko na vijana wengi sana wamesoma. Wajaribu kuongea na kampuni, hata wakiandika kama driver watatu kwa gari moja, hapo itakuwa vizuri, kwa sababu driver wengi wanaendesha gari kwa mwendo wa masafa marefu sana. Sasa nitakana wakifika mahali wanapandisha kwa driver. Alafu hii pesa yenye serikali wanapanga mikutano mingi sana. Wanaenda kwa hoteli wanaspend kama 5 million. Wajaribu kuunda hii barabara na daraja wapanue kiasi.
Ni kisa kilichosababisha msongamano mkubwa wa magari katika barabara hiyo yenye shughuli nyingi. Akithibitisha kisa hiki, naibu chifu wa kata ndogo ya Lwandeti Thomas Luvonga amesema trela hilo lilikuwa likisafirisha sukari wakati ajali hiyo ilipotokea, akisema hatua ya haraka iliyochukuliwa na maafisa wa usalama iliwazuia wananchi kupora bidhaa hiyo. Joseph Amunyotieno, West TV Matete, kaunti ya Kakamega.